Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shakib. Shakibu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika hapa ujumbe. Shakibu bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika hapa ujumbe na huu ameandika mara tu baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa ameposti ujumbe pia ambao akisema kwamba Shakibu kamkomesha Mange Kimambi kwa sababu hajaweza kutoa kile kitu ambacho Mange Kimambi alikuwa anakihitaji, na akawa Zari Boss Lady amemuita Shakibu baby. Ni sen anasema kwamba nitumie maua roses, lakini pia unitumie bwana dola kiasi fulani hizo ambazo Mange Kimambi amekulipa. So bado anaitana mababy na nini, kwa hiyo inaonyesha kabisa kuwa Zari Boss Lady bado anamtaka mwanaume wake ambaye ni Shakibu. Zari Boss Lady bado hajagombana na mwanaume wake ambaye ni Shakibu. Sijajua sasa kwa upande wa Shakibu yeye anasema vipi, lakini kaweza kuposti picha ambazo ndo siku ile sasa alipokuwa nadhani akifanya hapa interview, alafu nakuja na kusema kwamba kuchukua yani kuchelewa kufanya kitu fulani kuliko wengine haimaanishi kwamba wewe umefeli. Remember that. Kwamba bwana kuchelewa kufanya kitu fulani kwa sababu tofauti na wengine, labda wengine waliwahi ila wewe umechelewa kufanya kitu fulani, basi haimaanishi kwamba wewe umefeli. So remember that. Hata katika maisha pia kuchelewa kutoboa haimaanishi kuwa wewe umefeli. Haimaanishi kuwa umefeli. Kuna wengine ambao wanaweza katangulia lakini wewe ukaja mdogo mdogo. So Shakibu anasema kwamba kuchelewa kufanya kitu fulani haimaanishi kuwa wewe umefeli. Anasema kwamba siku zote kumbukeni hilo. Yakaja akasema yani kama umeenda kumchafua Zari hautakuja kutoboa katika maisha yako yote, nyau wewe. Yakaja akasema kwani Zari ni Mungu? Kwa sababu kwamba kwani Zari ni Mungu, shenzi sana wewe. Kwa sababu kwamba huyu kaka ni zaidi ya wanaume aisee. Hebu kaangalia ile interview kisha rudi hapo useme kwa mchafua wapi Zari. Aisee kajua kumrinda mkeo, hajamchafua hata kidogo, kamuongelea vizuri sana. Shakibu saruti kwako aisee. Akaja akasema hata hajamchafua. Kwa sababu kwamba ndio maana mkaambiwa Watanzania ni wajinga, kwani Zari Boss Lady ni Mungu? Shenzi wewe. We mwenyewe mropokaje tu na hauna hata hiyo hapo. Huyu akaja akasema ajabu kweli kweli. Kumbe akaja akasema kumbe hajamchafua maskini. Kama ni hivyo afadhali. Sasa atakuwa kaongea nini? Kwa nini afanye interview na Mange? Yakaja akasema ni mtu mwenye kwamba mtu mwenyewe kwenu mnakula nguo. Anasema kwamba utaongea nini? Kikaniumiza. Hapo utazani kwamba hapo Tanzania umekujaje? Umeona bendera ya Tanzania hapo? Hebu tuliza mshono. Huyu akaja akasema kwamba chizi umerogwa tena, kama amekusaidia ni wewe. Sijapata maana gani? Kwa sababu kwamba ungelikuwa unajua English na ungesikiliza ile interview usingeandika hizo pumba ambazo umeziandika. Yakaja akasema kwamba sifa kuu ya mchawi ni aliyeshindwa ni kwamba sifa kuu ya mchawi haswa aliyeshindwa ni kuropoka mambo aliyokufanyia. Baada ya kuniroga umepata nini sasa? Yakaja akasema atakuwa nyau kama atakuwa amemchafua, ila kama hajamchafua kwa nini aende kufanya interview na mtu ambaye anamchukia mkewe? Anasema kwamba na mbali ya kumchukia, anasema kwamba mke wake hata yeye pia alikuwa anamchukia pia, kwa nini afanye interview na huyo? Kulikuwa na ulazima gani wa kufanya hiyo interview? Kwa sababu kwamba tatizo haliji kama kumchafua or not. Tatizo ni why alikubali kufanya interview na Mange Kimambi. I think ndo hicho watu kinachowashangaza. Kwa Mange Kimambi ni adui yao wote. Hata kwamba maana hata yeye Shakibu Mange Kimambi alikuwa anambul sana. But to me bora alivyofanya interview na Mange Kimambi, maana kaliwa pesa zake na ubuyu hajawapa. Kakoma interview haitembei na hajapata nafasi ya kumvua nguo Zari Boss Lady. Anasema pasingetosha IG. Yakaja akasema kwamba kamkomesha Mange Kimambi, hajamchafua Zari Boss Lady hata kidogo. Yakaja akasema kwamba huyu si kama Diamond Platnumz, kwamba huyu si kama Diamond, he is not kiss and tell, kwamba and tell ni mwanaume anayejielewa. Yakaja akasema pia kwamba nimekuuliza Zari Boss Lady ni Mungu ama ni nani haswa?
Ambaye wasema kama amemchafua Zari hatafanikiwa. We mjinga kweli, chefu. Haya, nenda wewe uko kwa Zari Boss Lady ukawe housemaid. Ufanikiwe kama ndiye Mungu wako. Kwa sababu kwamba punguza miamko my dear. Nimeongea mimi na sija ongelea kwa sababu ya Diamond Platnumz, okay? Nimeongea cause wengi tulikuwa hatumjui Shakib, but tumemjua kwa sababu ya Zari Boss Lady. Ndio maana nikasema kama kaenda kumchafua hatofanikiwa, cause hata kama kwa sasa Shakibu amepata deals ni sababu ya Zari Boss Lady, na kama Zari Boss Lady amemkosea labda kwa jambo lolote lile, basi kulikuwa hakuna haja ya kwenda kufanya interview na kumuongelea vibaya kisa Diamond Platnumz. Nielewe kwa hilo. Akaja akasema kwamba kwa nini umemtukana kidogo hivyo, huyu anatakiwa tumpe makavu yake mpaka kome, mshenzi huyu. Kwa sababu kwamba hata kama hajamchafua, kumbe nyie amelipia app kusikiliza what Shakibu has says about Zari Boss Lady. So Mange Kimambi kapata more than dola 1,000 ambazo alizitoa kumlipa Shakibu. Kiufupi Mange Kimambi has make money on you follows. Akaja akasema pia kwamba walio kwenye app wanasema hajamchafua, amemsema vizuri. Mimi nimeongelea if amemchafua ndio atakuwa nyau. Huyu akaja akasema pia kwamba why Mange Kimambi? Kwa nini umeenda kwa Mange Kimambi Shakibu? Asema kwamba unajua kabisa kuwa yule mwanamke anamchukia Zari Boss Lady. Kwa nini umemsaliti ex wife wako? Anasema kwamba yeye pamoja na familia yake. Anasema kwamba usingetakiwa bwana kufanya interview na Mange Kimambi, ulitakiwa kufanya interview na media zingine, lakini sio Mange Kimambi. Lakini pia after Mange Kimambi named you Diamond Platnumz, kwamba baada tu ya Mange Kimambi kukutaja wewe, basi wale maadui wako na Diamond Platnumz walifurahi sana. Hapa anamaanisha nini hapa? Mwingine pia akaja akasema kwamba kwendeni huko, amke yupi? Anasema yule mke au malaya tu. Sema kwamba hivi corporate gani ile? Zari Boss Lady ni mjinga, hana akili, ameshindwa kumove on. Mbaya zaidi Diamond Platnumz hamtaki, yeye ndo anamtaka Diamond, anamtumia tu aibu. Halafu Diamond Platnumz na Zuchu Zanzibar wamejua kumdharau aisee.